Ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinachanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Siku nyingine maridhawa kabisa, mpendwa mtazamaji, tunakutana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakuja kwako ili kuweza kufahamisha masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta ya usafiri hapa nchini. Na mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe, nikiendelea kukujuza mambo lukuki kuhusiana na sekta hii adhimu kabisa ya usafiri wa ardhi. Na leo kipindi kinaangazia utekelezaji wa mfumo wa tiketi mtandao hususan katika mkoa wa Kilimanjaro. Nini kimejiri? Na kusii ubaki hapo hapo kwenye runinga yako, usitoke. Kama ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na kama nilivyokujuza hapo awali, leo tuko mkoa wa Kilimanjaro tukiangazia utekelezaji wa mfumo wa tiketi mtandao, ambapo ofisa mfawidhi wa LATRA katika mkoa huu wa Kilimanjaro Bwana Paul Nyelo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta ya usafiri hapa nchini wametoa elimu mahususi ya mfumo huu wa tiketi mtandao. Lengo tu ilikiwa ni kuweza kutoa elimu hiyo na kuongeza wigo mpana wa uelewa kuhusu namna gani mfumo huu ulivyokuwa na faida lukuki katika utekelezaji wa masuala mbalimbali ya usafiri hapa nchini. Mtazamaji, mmoja ya wadau ambaye aliambatana na ofisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Kilimanjaro ni mkuu wa wilaya ya Rombo Kanali Hamis Maiga ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu.
Tuko hapa leo katika kujaribu kutekeleza maagizo anuai ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo awali ilikuwa yatolewe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Ndugu yetu Nurudini Hassan Babu, lakini kutokana na majukumu yaliyomkabili amenikaimisha mimi shughuli hiyo. Awali ya yote nishukuru maandalizi mazuri yaliyofanyika katika huu ukaguzi unaofanyika leo wa mabasi yanayokwenda masafa marefu. Kwa maana hiyo, madereva mlioko hapa na wadau wengine wote wakiwepo waandishi wa habari, rai yangu kwenu, tushirikiane na LATRA mkoa kwa hii mikakati walioiweka ili tuweze kunusuru mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Ipo mikakati mizuri wameiweka hapa, zipo tiketi za mtandao. Hii itasaidia kwanza kuiletea serikali mapato, lakini pia iko mikakati mingi hapa wameisema, ni vizuri tukashirikiana, tukakubaliana na kutovunja huo mwelekeo ambao tayari serikali imeshauonyesha.
Nichukue tu nafasi hii kuzungumza machache ambapo tunaelekea mwisho wa mwaka huu wa sikukuu. Nitoe rai kwa watu wa huduma kwamba watu wa huduma kuzingatia kwamba wanafuata taratibu na kuelekeza watumishi wao hasa madereva na wahudumu katika vyombo vya usafiri kufuata taratibu na kanuni zote au masharti yote ambayo LATRA tumeyaweka pamoja na sheria za usalama barabarani katika kutoa huduma. Tumekuwa na changamoto kipindi cha sikukuu miaka ya nyuma kwa baadhi ya watu kuzidishiwa nauli, lakini leo hii ni kwamba serikali imetoa maelekezo namna ya kutumika kwa tiketi za mashine, na kwa sasa ni marufuku kutumia tiketi za mikono, na mwelekeo ni kwamba watoa huduma wote wanatakiwa kutoa tiketi za mashine. Kwa hiyo ni kuhakikisha kabisa kwamba abiria anapokata tiketi yake amepewa tiketi ya na tiketi hiyo inakuwa ina taarifa ambazo ni za msingi zinatakiwa kuwepo. Majina kamili ya abiria, namba za simu, anatoka wapi, anakwenda wapi na muda anaosafiri. Pia nauli ile ni halali kulingana na umbali anaokwenda. Lakini pia ni kuhakikisha kabisa kwamba wanaposafiri abiria basi taratibu zote na kanuni zinazingatiwa wanapokuwa kwenye basi. Lakini pia la msingi lingine ni kwamba kuna mambo ya mwendo hatarishi, mwendo kasi. Kwa hiyo nitoe rai kwa madereva kwamba tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba na wenzetu wa Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani kuhakikisha kwamba wale madereva watakuwa wanafanya mwendo kasi, basi kuwachukulia hatua stahiki za kisheria.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro ACP Simon Maigwa alikuwa na haya ya kusema.
Mkoa wetu wa Kilimanjaro uko salama sana, na hii ni maandalizi ambayo tumeyafanya kuhakikisha kwamba wageni wanaoingia na kutoka mkoa wa Kilimanjaro kwa kipindi cha hiki cha mwisho wa mwaka, kwa maana Disemba, wanakuwa salama. Tuna kipindi kirefu sana ambacho hatujashuhudia matukio ya ajali, hasa mwezi wa 12. Haiji tu kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya mipango thabiti ambayo tulionayo kwa kushirikiana na vyombo vingine vinavyohusiana na mambo ya usalama barabarani. Kuna tatizo ambalo linakuwa linajitokeza mwisho wa mwaka, kupandisha bei kwa maana ya nauli. Tunao LATRA hapa, wataelekeza bei elekezi. Kazi yetu sisi jeshi la polisi ni kusimamia sheria, ikiwemo na kuto kupanda kwa nauli holela holela.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro SSP Pili Misungwi alikuwa na haya ya kusema.
Tiketimtandao kwa kweli ni mkombozi. Tumeona nyuma kabla ya zoezi hili halijaanza namna gani watu walikuwa wanateseka kukimbizana na hizi tiketi za mkononi. Kwa hiyo niwahimize wale tunaopata huduma hizi za tiketimtandao, unapoipata ile tiketi hakikisha kwamba taarifa zako zote muhimu zipo. Namba moja, majina yako kamili. Majina yako kamili lazima yawepo. Lakini namba mbili, kuwe na taarifa inayoonyesha sehemu unayokwenda na sehemu unayotoka. Hapo utakuwa umejiridhisha kwamba tiketi niliyokata ni kweli inanitoa sehemu moja, kama ni Moshi labda, na inanipeleka labda Dar es Salaam. Kwa hiyo Wale ambao tunapata hizi huduma, hakikisha kwamba unaangalia taarifa zile zote na kuona kwamba kama zipo, na kama utakutana na changamoto ya utofauti wa taarifa hizo, basi toa taarifa mara moja ili uweze kupata msaada. Taarifa utoe wapi? Toa kwenye mamlaka husika. Unaweza ukapeleka taarifa zako LATRA au ukazileta jeshi la polisi kwa ajili ya kupata msaada. Lakini kingine, kwa wale ambao tunatoa huduma, wale wenye mabasi, hakikisha kwamba una comply au unatii sheria ile. Jeshi la polisi kama ilivyo ada ni wasimamizi wa sheria. Nitoe rai kwa wote watoa huduma na wapokea huduma, wote tujikite kwenye mfumo huu ambao ni rafiki na ambao utatusaidia tusikwaruzane mara kwa mara.
Mtazamaji, naye mkuu wa kodi za ndani kutoka TRA mkoa wa Kilimanjaro Bwana Odepoi Papa alizungumzia masuala haya ya tiketi mtandao, haswa faida zake kama ifuatavyo.
Kuhusiana na tiketi mtandao, kwanza maana ya tiketi mtandao ni tiketi ambayo zinatolewa online au kupitia mtandao. Kwa hiyo awali abiria walio wengi walikuwa wakitaka kusafiri, maajenti au mawakala wa mabasi wanawaandikia risiti ile ya kuandika na mkono ambayo ndio tiketi ya kuandika na mkono. Sasa unapokuja kwenye baada ya muda na baada ya serikali kuona kwamba mfumo wa kutumia risiti za kuandika na mkono haiwezi kuunganisha wadau mbalimbali, yaani maana yake zile taarifa juu ya biashara ile ya masuala ya usafirishaji kuna baadhi ya taarifa ambazo zinamisi au zinakosekana kwa wadau mbalimbali. Wakaja sasa na mfumo ambapo ukikata au abiria akikata tiketi inaunganisha na wale wadau wote wanaohusika katika eneo hilo la usafirishaji. Kwa mfano, mfanyabiashara au mwenye basi akitoa tiketi yake akampa abiria, mawasiliano yanaenda taasisi zote zinazohusiana na masuala ya usimamizi ya masuala ya usafirishaji. Kwa mfano LATRA, TRA kwa maana ya mapato, lakini kwa wenzetu wa jeshi la polisi pia wanaweza wakatumia hiyo kuona taarifa mbalimbali na wengine mbalimbali. Upande wa wafanyabiashara au wamiliki wa mabasi, muhimu tu wajue kwamba tiketi mtandao inawasaidia sana. Inawasaidia kufanya nini? Tiketi mtandao ndio ushahidi wako mwaminifu katika masuala ya kodi. Wote tunafahamu kwamba kodi wakati mwingine kama huna taarifa zinazohusiana na masuala ya kodi, unaweza ukawa unatozwa kodi kwa kuumizwa. Unalipa kiwango ambacho sio kile ambacho unastahili kulipa. Unakuta mapato yako au kile ambacho umekipata kupitia biashara ya usafirishaji na kodi yako unayoilipa haiendani. Kwa nini? Kwa sababu kumbe taarifa hazipo. Lakini kupitia tiketi mtandao inamwezesha sasa huyu ambaye ni mfanyabiashara wa usafirishaji kutozwa kodi ambayo ni halali kwa mujibu wa kipato chake, tofauti na awali. Kwa hiyo ukitozwa kodi ambayo ni halali au ni inayoendana na kipato chako, maana yake wewe masuala ya kulalamikia mamlaka zinazohusiana na kodi ina maana yameisha. Kwa hiyo ni wasihi kwamba wafanyabiashara, wamiliki wa mabasi watumie tiketi mtandao kwa sababu itawasaidia katika masuala ya kodi, itawasaidia kutoonewa au kutotozwa kodi ambayo ni kubwa kuliko kiwango chake au uhalisia wake wa biashara. Kwa hiyo ni wasihi watumie tiketi mtandao, watumie tiketi mtandao, na sio kutumia tu tiketi mtandao, wahakikishe ya kwamba ile mifumo yao au kwa maana zile mashine wanazotolea zile tiketi mtandao zimeunganishwa na mifumo ya TRA kwa maana ya kuwa na QR code. QR code ambayo ukiwa na hizi simu za kisasa kuna sehemu unaweza ukaenda kwenye App Store au sehemu ya kudownload zile applications za kwenye simu. Baada ya hapo utakuwa na QR code. Kwa hiyo ukipata risiti yako ambayo umeipata, ukiskani ile QR code inakupa taarifa zako zote, taarifa za huyo msafiri, taarifa za huyo mfanyabiashara. Kwa hiyo tuwaombe kwamba watumie tiketi mtandao, lakini vile vile kuhakikisha ya kwamba zile tiketi au zile mashine zao zimeunganishwa na mifumo ya TRA kwa maana ya kuwa na QR code ili imwezeshe yeye Basi lengo la kutumia tiketi mtandao liweze kukamilika.
Mtazamaji, vile vile nilipata wasaha mzuri kabisa wa kuzungumza na madereva, makondakta na mawakala ambao ndio wakatishaji wa tiketi hizi za tiketi mtandao, nao walikuwa na haya kusema.
Mfumo wa tiketi mtandao nauelewa kwa sababu kwanza umerahisisha mambo mengi sana. Ikiwa kwanza usumbufu wa abiria, abiria stendi hawasumbuliwi, yaani ule udokozi dokozi hamna. Pili, abiria wanakuwa na uhakika na nauli wanayolipa kuwa iko sahihi. Tatu, pia imetusaidia hata sisi wafanyakazi wa gari inakuwa tuna uhuru, abiria hawatusumbui sana. Wao wenyewe wameupokea kwa furaha sana, kwa sababu kama sisi tunaoenda vijijini kule kunasumbua sana, kule kuna watu wengi. Kwa hiyo inakuwa nafuu kidogo, wakiona mashine kama hivyo wanaridhika, wanajiamini yani.
Mfumo wa tiketi ya mtandao ni mzuri sana na umetusaidia pakubwa sana, kwa sababu mwanzoni wakati wa tiketi za mikono abiria walikuwa wanaona kama tunawalangua, lakini sasa hivi abiria washaelewa kwamba tiketi za mitandao ni nini. Hata abiria sasa hivi wakija, ukimpa tiketi ya mikono wanakuambia tunataka tiketi ya mtandao, labda tunaweza kuambia labda mtandao unasumbua kidogo, asubuhi ukija unakuta tiketi yako. Na ni kweli abiria wameelewa. Uzuri wa tiketi za mtandao umetusaidia sana kiongozi, umetusaidia sana, na tunaomba zoezi hili liendelee kuwa endelevu.
Mfumo wa tiketi mtandao kiukweli uko vizuri. Uko vizuri kwa kwamba tajiri anakuwa anajua idadi ya abiria wake na abiria pia wanakuwa wanajua umuhimu wao kwenye hizi tiketi. Yaani haki yao wanaiona kwenye simu na tiketi zao pia tunawagaia wote ambao wamelipa tiketi halali. Utofauti upo. Utofauti kwanza, serikali inaingiza mapato yake kwa wakati, na pia kingine pia tajiri anakuwa hawezi kuibiwa. Yaani kama gari iko hafu inajulikana iko hafu kimtandao. Kama gari iko full inaonekana iko full kimtandao. Kwa hiyo tajiri hawezi kuibiwa. Wito wangu mimi kwa wasafirishaji, tutumie tiketi mtandao kwa ajili ya faida ya abiria na serikali pia. Na hata pia tajiri mwenyewe anafaidika kwa sababu hawezi kuibiwa.
Kweli tiketi mfumo mtandao iko vizuri, kwa maana haina ubabaishaji, kutokana na kwamba tumeona mtu hata akishapewa tiketi tayari, kabla kupewa karatasi tayari, na kama ana simu anapata tiketi kupitia simu yake tena vile vile. Kwa kweli kuna tofauti kubwa sana. Unafahamu tulikuwa tumeshazoea kuandika tiketi zetu kwenye makaratasi, ndio, lakini zile inamaanisha kwamba hata kama kulikuwa na mtu amefanya uovu, ana uwezo wa kwenda kusema kwamba mimi nilisafiri jana au nilikuwa safarini kwa kutumia zile tiketi zetu. Lakini kupitia tiketi mtandao, nahisi hata uovu unaweza ukapungua kutokana na kwamba mtu ataambiwa ulikuwa safarini, tunaomba tiketi yako ya safari uliyeenda, ambayo haina umagumasha, yani haina ile kusema kwamba tume nani. Kwa hiyo namaanisha kwamba bado ni nzuri, inasaidia watu wengi, hata mahakamani inasaidia. Kuna watu wengine wanabambizwa hata makesi, anaambiwa siku fulani ulikuweko sehemu fulani, kumbe hakuweko, alikuwa safarini. Lakini akiwa na tiketi kama ile, sidhani kama mtu anaweza kafoji hilo swala. Kweli inasaidia.
Mfumo wa tiketi mtandao umekuwa bora sana kwetu sisi na kwa wateja wetu, kwamba wakati tulipokuwa tukitumia tiketi za kawaida tulikuwa tunapata changamoto. Wakati mwingine unakutana na mteja anaona kama ameibiwa, amepandishiwa nauli, lakini tiketi mtandao imemsaidia abiria wetu kuwa na amani sana, ama kujiridhisha sana kwamba ametendewa haki. Lakini pia sisi tunakuwa na ujasiri mzuri zaidi wa kazi, lakini pia tunamhakikishia mteja wetu usalama ya kwamba fedha aliyolipa ni sahihi, imeenda mali sahihi na yeye amebaki katika hali ya usahihi zaidi. Kwa hiyo wameipokea vizuri na sisi tumeifurahia zaidi zaidi.
Tiketi mtandao, faida ya kwanza inatuondolea usumbufu kwa abiria, inatuondolea usumbufu wa tiketi za kawaida. Ubora wa mfumo wa tiketi mtandao unakosa usumbufu na abiria, kwa sababu abiria ana hakika anachokitoa kinakwenda, abiria ana hakika nauli aliyotolewa kwenye tiketi mtandao ni nauli sahihi iliyopangwa na LATRA. Kwa hiyo inatuondolea usumbufu wa kupatana, punguza punguza, inakuwa hakuna.
Abiria wameitikia kwa ukubwa sana, kwa upana mkubwa sana tiketi mtandao, kwa sababu abiria ukimkatia tiketi ya kawaida lazima anahitaji na tiketi mtandao. Ndio maana kuondoa usumbufu wa mtandao unapokataa, tunaandika tiketi za kawaida, mtandao unaporudi tunampa abiria tiketi mtandao. Maana asilimia kubwa ya abiria wanahitaji tiketi mtandao.
Mtazamaji, abiria nao hawakuachwa katika kutoa maoni yao kuhusiana na matumizi ya mfumo huu wa tiketi mtandao. Hivi sasa nikupeleke ukawaone na kusikia maoni yao.
Kwa uelewa wangu kuhusiana na tiketi mtandao, ni tiketi ambazo unakata ukiwa mwenyewe, ukiwa nyumbani au ukiwa sehemu yoyote umekaa bila usumbufu. Unaweza ukakata ukachagua aina ya gari, nauli, pia ukachagua na siti ya kukaa, siti nzuri ambayo utaifurahia wewe mwenyewe, na ina faida nyingi, inaepusha usumbufu, inaepusha hata pia kukutana na matapeli. Labda unaweza kukutana stendi na matapeli, mtu akakutapeli akakudanganya kwamba nauli ni hii au eneo ni hili, akupatia tiketi feki. Lakini unavyokata tiketi mtandaoni, unatumia SMS kwenye simu yako, na ile tiketi ukifika pale kwenye gari utaonesha na utaoneshwa siti yako na utakaa. Na washauri abiria wenzangu wote ambao hawajajua hii, kwanza nawashukuru kwanza hawa LATRA ambao wanaelimisha hii kwa watu wengine. Mfano mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, lakini kupitia elimu ya hawa safari iliyopita nilivyokuwa nimeelewa katika safari hii, nikakata tiketi yangu mtandaoni bila kuhangaika wala bila kwenda stendi wala nini. Kwa hiyo nawashauri abiria wengine wote ambao wanataka kusafiri, mtumie tiketi mtandaoni, haina usumbufu, ni nzuri na ina faida nyingi.
Kwa kweli ni mzuri, ni mzuri. Kwa sababu utatusaidia kwa zile purukushani, maana wakati mwingine unaweza ukafika stendi mpaka ukachanganyikiwa, unadakwa na watu huku unanyang'anywa mizigo yako, yani ni vurugu vurugu. Sasa kwa kweli ikiwa mtandaoni, hakuna mtu atakayehangaika na wewe kwa sababu tayari utakuwa umeshajikamilisha, umekata tiketi yako vizuri mtandaoni. Kwa hiyo unakuja basi unalijua siti yako unaijua, unaingia moja kwa moja kwenye gari, safari inaenda. Kwa kweli leo sijapata usumbufu sana. Maana kanikamata mtu mmoja kanileta moja kwa moja, na mimi nikachagua siti, nikamuomba, akaniridhia. Kwa hiyo nimefurahi kwa hilo. Nawaambia ni vizuri tu kwamba wakitumia huu mfumo kwa sababu unatusaidia na sisi wenyewe. Kuto kuchoka, yani unaweza ukaingia kwenye gari umechoka sana kwa sababu ya purukushani.
Ya, kwa upande wangu naona ni mfumo mzuri kwa sababu umetuondolea ule usumbufu, yani purukushani ambao ukifika stendi unanyang'anywa begi, unanyang'anywa mzigo, saa ingine hata unapoteza mzigo wako. Wale ambao bado hawajaanza kutumia mfumo huu, mi nawashauri wautumie, yani watafute kuelewa unafanyikaje na wautumie, kwa sababu pia utatuondolea ile, maana unaweza kuingia kwenye basi hivi, mmoja kalipa elfu labda 35, mwingine kalipa 40, mwingine kalipa 45, yani hicho kitu hata nimekutana nacho nilipotoka Dar es Salaam kuja huku. Yeah. Kwa hiyo wale nao watake kuelewa ukoje, wasipate ile system tena ya zamani.
Kiukweli mfumo huu sisi kama mabalozi tumepokea kwa furaha sana, na tunaomba uzidi kuboreshwa zaidi ili kuondolea kero abiria. Wito wangu mimi kwa wamiliki wa mabasi na washauri waingie kwa wingi kwenye mfumo huu, kwa sababu wanapoingia wao wanatupa na sisi pia kama abiria hamasa ya kutumia mfumo huu, na sisi pia kama abiria ambao tunatumia usafiri mara kwa mara tuzidi kutumia mfumo mara kwa mara ili kuepukana na kero za usumbufu wa stendi mara kwa mara, hususani kwenye mida ya asubuhi.
Mtazamaji, bila shaka umejifunza mambo lukuki kuhusiana na matumizi ya mfumo huu wa tiketi mtandao. Kama nilivyokuambia, leo kipindi hiki kilikuwa katika mkoa wa Kilimanjaro na umepata kusikia maoni mbalimbali ya wadau, ikiwemo mkuu wa wilaya ya Rombo ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Bwana Nurdin Babu. Kipekee kabisa ni shukuru timu nzima ambayo imehusika na maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi pamoja na Saidi Ibrahim akiwa sambamba kabisa na Bwana Deusdedit Masemba. Mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Kwa leo sina la ziada, nikutakie wakati murwa kabisa.